Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mimi jina langu naitwa Hamisa Hamisi, ni mkazi wa Mwanza. Nilijigundua kwamba ninaumwa kansa kupitia kwa wakina mama wanaofundisha, madaktari wanaofundisha wanawake vijijini. Basi niliwasikiliza namna ya kujipima kuweza kugundua stage ya kwanza ya kansa. Basi nikawa sikupuuza, nikawa nimetumia ushauri wao. Basi nikawa najipima pima, nikawa nimejigundua tofauti katika yale waliokuwa wamesema kwamba unaweza ukaona hili ukaona lile. Basi nikawa nimejigundua mojawapo. Nilivyojigundua nikaondoka nikaenda hospitali Sekou Toure nikapima. Baada ya kupima kweli wakagundua nina uvimbe ndani ya ziwa. Basi huo uvimbe ni ukatolewa, ulivyotolewa ukaenda kupimwa Bugando. Baada ya kupimwa nikagundulika kwamba nina saratani ya titi. Baada ya hapo nikaanza matibabu ya kemo na mionzi. Basi nimechoma kemo zangu pale 10 ambazo zilinichukua takriban miezi 5. Baada ya hapo nikapima. Hiyo ndio dozi ya kwanza. Nilivyopima matokeo ya dozi ya kwanza ikaonekana kwamba sio mazuri, yani hazikunisaidia, yani sikupata matokeo kama walivyokuwa wanategemea. Basi wakanishauri kwamba unaweza kuhamia Dar es Salaam. Nikamwambia sawa, inawezekana. Basi wakawa wameni transfer nije Dar es Salaam Ocean Road. Nikaja Ocean Road, nilivyofikisha habari zangu, wakawa na wenyewe wakanifanyia vipimo. Walivyonifanyia vipimo wakasema kansa imesambaa nani kule Sekou Toure waliniambia kansa iko kwenye nani, kwenye ziwa tu, haijaenda sehemu nyingine yoyote. Lakini nilivyokuja baada ya matibabu, nilivyokuja Ocean Road nikapima, nikaambiwa imesambaa kifuani, kifua kizima imesambaa. Basi nikawa nimehofu sana, nikawa nimepata shock na kadhalika. Lakini nikashukuru Mungu kwa sababu mimi dini yangu inanifundisha hivyo. Nikawa nimeridhika, nikashukuru Mungu, nikajua basi nilichoandikiwa basi ni hicho hicho. Basi nikaanza matibabu. Wakaniambia kwamba walikosea Mwanza, wangekukata ziwa moja kwa moja. Nikaambia basi sasa hawakukata, mimi sikujua kwa nini hawakukata, lakini wenyewe walisema kwa sababu ni stage ya kwanza basi haina haja ya kukata ziwa. Basi wakasema walikosea. Haya, kwa hiyo wanafanyaje sasa? Wakasema na sisi tutafanya, tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu, tuombe Mungu. Basi wakawa wameniandikia na wenyewe chemotherapy. Nikaandikiwa kemo 10 ambazo na zenyewe nilizichoma kwa muda wa miezi 5. Alafu baada ya nikazichoma nikazimaliza, nikaandikiwa mionzi ambayo nimeichoma 25 na yenyewe nikaichoma nikaimaliza. Lakini hapo katikati nilivyofikisha kama kemo 2 hapa niko Ocean Road, nikawa nimepata ushauri. Nikashauriwa kwamba nitumie product. Basi nikatumia product za BF Suma. Nikatumia hizo product, kwa kweli zikawa zikanisaidia kupata nguvu, kwa sababu nilikuwa nimeshabadilika sana mwili, nimezoofika, nimekuwa mweusi mpaka ulimi, mpaka nyayo, mpaka nini, kucha zote nyeusi, nywele zote zimeng'oka nini, yani sina, yani niko nyanga nyanga. Basi nikawa nimetumia hizo product zikawa zimenisaidia kama nikarudi kupata nguvu nguvu kidogo na nini, na nywele zikaanza kuota. Baada ya hapo nikaendelea na hizo dozi yangu nikaimaliza. Nilivyoimaliza dozi yangu na huku natumia product. Nilivyomaliza dozi yangu nikaenda kupima. Nilivyoenda kupima nikaambiwa kwamba Kansa imerudi tena kwenye ziwa, imejikusanya tena kwenye ziwa. Sasa mimi nikapata imani kwa sababu ile product, kuna product moja katika hizo nilizokuwa natumia inaeleza kwamba inakusanya, yani product, nani, kansa kama imeshaingia mwilini inakusanyika. Hasa hiyo pure and broken inaikusanya ile kansa, inakaa sehemu moja, halafu inaanza kuyeyuka. Basi mimi nikaona labda imerudi tena ikajikusanya. Kwa hiyo imeanza kunani imejikusanya tena au vipi? Lakini sasa kwa sababu Ocean Road walikuwa wenyewe hawana taarifa na kitu kingine ninachokitumia, waliniambia hapa kinachofuatia tu ni kwenda Muhimbili na wakukate ziwa. Baada ya kukukata ziwa ndio tunaanza tena matibabu mengine. Hatuwezi kuweka kwenye matibabu mengine yoyote mpaka tunani. Kwa sababu imerudi kujikusanya tena, inabidi kwanza ziwa likatwe, hilo ambalo imo. Haya, nikaenda nikalazwa Muhimbili kwa ajili ya kukatwa ziwa. Baada hapo kipindi hicho wakati ninasubiri kwenda kukatwa ziwa, nikawa nimekazana na hizo product. Nimekazana, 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 nimekazana. Basi ikafika tarehe yangu ya kwenda Muhimbili, nikaenda Muhimbili, nikalazwa kwa ajili ya kukatwa. Daktari kuja kunipima, yule anayetoa go away alivyokuja kunikagua akasema, mbona mimi naona tofauti? Yaani ninavyo kukagua kwenye ziwa na ninavyotizama maandishi yako kwenye nani, kwenye faili yako, yaani naona yananionyesha vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi siwezi nikaridhika, inabidi tukurudishe tena kwenye vipimo. Basi badala ya kunipeleka kwenye nani upasuaji, nikawa ni hawakunipeleka kwenye upasuaji tena, wakanirudisha kwenye vipimo. Nikaenda Mloganzila kwa ajili ya vipimo, nikapima. Baada ya kupima vile vipimo, kurudisha majibu, majibu yakaonekana mimi sina kansa tena. Kansa imeyeyuka, haionekani, hamna kwenye ziwa. Nikapima tumbo, hamna, kifuani hamna. Basi baadaye nani Ocean Road wakanipa likizo, wakaniambia nenda ukapumzike miezi 3, halafu baada ya miezi 3 hebu rudi tupime tena. Nikaja nyumbani nikapumzika miezi 3, nikarudi tena. Nilivyorudi wakapima, wakaniambia hali ni shwari kabisa. Sasa hivi wamenipa miezi 6 tena, nikae miezi 6 alafu ndio niende check up. Kwa hiyo mimi naona kama Mwenyezi Mungu amenisaidia kupitia kwenye virutubisho vya BF Suma, nimepona kansa. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi.